Mtazamaji wa Bingo Online TZ, mtazamaji wa Jubon Online TV, mimi ni King B. Nimekutana na Khadija Kopa leo kwenye uzinduzi wa moja kati ya festival ambayo inakuja na itaanzia Morogoro. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Hongera kwa kuona leo kwenye uzinduzi wa festival nyingine kabisa ambayo watu wengi hawakutarajia kuona.
Asante, nashukuru.
Kitu gani ambacho labda umejipanga nacho kwenye festival hii ambayo inakuja? Kwa sababu mimi nikiwa toka mdogo na kusikia unafanya mziki, lakini still mpaka sasa hivi nimekuja kuwa presenter na kuona bado unafanya mziki na unafanya vizuri. Kitu gani ambacho sasa hivi uko nacho pia cha ziada zaidi?
Nadhani mtu ukiwa msanii hujipangi. Mambo yanatokea pale pale kwenye stage. Jinsi unavyoona mzuka unavyokwenda pale pale unaweza ukabadilisha kila kitu. Lakini nadhani watu wengi wananijua mimi ninapokuwa kwenye stage ni mtu mmoja, na siku hiyo nitakuwa live na itakuwa vizuri zaidi kwa sababu nitakuwa na muziki live na bendi yangu Ogopa Kopa. Kwa hiyo naona watafurahi zaidi kuliko nikiwa sio live. Inakuwa unajua sisi tulozoea live unakuwa unajua unakaa uko nusu nusu. Lakini siku nitakuwa live Morogoro, nawaambia waje wanione jinsi ninavyo perform na bendi yangu ya Ogopa Kopa Classic Band.
Mama, sauti yako unafanya kitu gani ambacho kinakufanya sauti yako izidi kuwa imara? Yaani Khadija Kopa yule nilikuwa namsikia sasa hivi anazidi kuwa hivyo tu. Ni nini ambacho kinakuwa hivi? Yaani kina siri ya mafanikio kuwa hivi?
Unajua mimi nimekuja hapa Dar es Salaam kwa sababu ya sauti. Ndio ilonileta hapa na nikafika hapa mpaka nilipofika kwa sababu ya sauti. Kwa hiyo lazima sauti ndio silaha yangu. Kwa hiyo situmii mapombe, situmii vitu mapombe hasa yanaharibu sana sauti, mabangi, marungi, makungu yanaharibu sana sauti. Lakini hii sauti yangu ni sauti ya kawaida, nakula vitu vya kawaida, maji na nini na vitu vya kawaida. Kwa hiyo ndio maana nadhani na mimi mwenyewe kwa sababu najitunza hivi kuhusu mambo ya vinywaji, nahisi labda ndio hicho kinachonifanya bado nionekane niko vizuri kwenye sauti yangu.
Na sasa hivi nani ambaye yuko nyuma yako? Yaani mimi ni mtu ambaye anakuwa mshauri wako, kwa sababu tunafahamu kwamba game linazidi kubadilika. Yaani watu wale wa zamani na sasa hivi, watu wa sasa hivi wanakuwa na, yani naweza nikasema wanafahamu vitu vingi zaidi, yani wanakuwa hapana zaidi. Unawezaje kuendana nao? Yaani kuendana na mazingira ya matakwa ya wateja wako sasa hivi?
Mimi kwa kusema ukweli, mimi mwenyewe pia nina nguvu hizo za kujua sasa hivi wakati uko vipi. Lakini pia na watunzi wangu ndio wananisaidia zaidi, wanaonitungia, na mimi mwenyewe manake huwa najitungia. Wanajua kama huyu mama sasa hivi ukitaka kumtungia nyimbo, mtungie nyimbo aina hii. Na uzuri wa nyimbo zangu mimi, zamani unaweza kuzisikiliza na sasa hivi unaweza kuzisikiliza. Sababu mimi nyimbo zangu ziko kisasa sasa zaidi. Lakini pia mshauri wangu zaidi ni mtoto wangu ndo meneja wangu Zuchu. Yeye ndo msimamizi wangu, na mara nyingi ananiambia hapa mama fanya hivi, hapa mama tuache hivi. Pia na watu wa bendi yangu tunapotoka kufanya kitu, mama hapo ika hivi, na wao wote ni vijana unajua. Kwa hiyo wanajua mambo ya mjini yalivyo, na mimi mwenyewe nafuatilia sana vitu vya watoto mjini. Sasa hivi kuna misemo gani, sasa hivi kuna nini. Kwa hiyo vile vitu ndo najaribu sana wenye kutungia nyimbo kuambia wavitumie, kwa hiyo nende na wakati.
Mama, nikiangalia kwenye mwaka jana kwenye Wasafi Festival kuna show moja ulimiss kwa sababu ulienda kufanya nje. Kitu nataka kufahamu kutoka kwako ni taarabu nje inapokelewa vipi? Yaani taarabu unaenda kuiperform vipi? Kwa sababu watu wanahisi kama taarabu ni muziki fulani wa Tanzania peke yake.
Tukiwa nje kule mara nyingi wanakuja kwenye show zetu hizi ni wa Tanzania, Kenya, wa Burundi, Uganda, wazungu wanakuwa kiasi kiasi. Lakini vile vile mimi nishakuwa na mafestival wakati niko na Culture Musical Club ya Zanzibar ya wazungu watupu tu takriban, watu wa nchi zetu za Afrika wako kidogo. Watu wanajali mziki mtamu na jinsi mwimbaji unavyoperform kwenye stage. Hicho ndio wanachokijali zaidi. Na wakiona mziki ule wa mzuka, unaona mtu anajua hajui lugha, lakini akikuta mziki wa mzuka anacheza. Hata sisi tunakuwa lugha wakati mwingine hatujui za nyimbo za Kifaransa, za Kizungu, za nini, lakini tuna ile feeling ya mwimbaji na nini, wewe mwenyewe unajisikia raha. Au ukitazama ile video jinsi yule mtu alivyofanya video nini, wewe mwenyewe unasema kwa kusema kweli huu mziki yani unakupa raha. Ndio hivyo watu wa nje wanapata mzuka wale ambao hawajui lugha kwa sababu ya mziki unapokuwa mtamu na jinsi mwimbaji unavyoperform kwenye stage.
Na mama, tunakuona kwenye festival nyingi, yani umekuwa ni mtu ambaye sasa hivi soko lako linazidi kuwa kubwa, yani watu wanakuhitaji sana. Namaanisha kwamba kuna festival ambazo ulizifanya mwaka jana tofauti na hii ya sasa hivi. Kilichokufanya ufanye festival hii ni kwa sababu huku wana dau kubwa kuliko kule, au hawa waliwahi kubook? Yani kuna wateja ambao kuna watu wanataka kufahamu pia kutoka hilo.
Hao waliniwahi kuniambia. Kwa hiyo unajua mtu anapokuwahi huwezi kumkatisha tamaa, na hii kazi yetu ina leo na kesho. Kwa hiyo hawa waliwahi kuniambia hiyo nani show yao ya tarehe 8. Kwa hiyo ikabidi nichukue pesa huku.
Sawa, lakini pia sambamba na hayo pia kuna festival, sambamba na kwamba umechukua hela, kitu gani ambacho unahisi kimeongezeka kiasi kwamba wewe pia ikakuvutia kwamba naweza nikafanya na nyinyi kwa sababu kuna kitu cha ziada mimi kama mama nimekiona na nitafanya vizuri kwa sababu hichi kitu cha ziada kipo?
Nimependa hii hasa kuhusu kina mama wajawazito. Mimi kama mwanamke, misaada kwa kina mama wajawazito ambao hawana uwezo na wale ambao hali zao ziko za kuzibembeleza. Hichi kitu kimenifurahisha sana, na hasa pia kuhusu kilimo pia vile vile. Lakini zaidi ni hii kina mama wajawazito. Mimi nikiwa mwanamke ambaye nimezaa, najua machungu ya mama mjamzito. Na mara nyingi sisi wanawake tukiwa wajawazito, mara nyingi wanawake wengi wajawazito wameachwa na waume zao, wamekimbiwa na waume zao, au wamezaa nje ya ndoa, alafu mwanamume haonekani. Ukishakuwa mjamzito, wanaume wengi anakuona si lolote chochote, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo wanawake wengi wakiwa wajawazito wanakuwa na mahitaji mengi sana. Kwa hiyo hili limenipa changamoto kubwa sana.
Na ukaribu wako na wasanii wengine, nimeona kuna wasanii wakina Mbosso, Diamond, wakina Rayvanny, ulikuwa nao karibu sana. Nataka nijue wao kwa nini wanapenda kuwa karibu na wewe, kwa sababu huwezi kuwa karibu na mtu ambaye hupati baadhi ya vitu kutoka kwake. Unaimba taarabu, wao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Kuna kitu gani ambacho mtu ibie siri, kuna madini gani ambayo wanapata ndio maana wanaamua kuwa karibu na mama muda mwingi?
Wao wananipenda, wananiambia wanapenda sana nyimbo zangu na nyimbo za marehemu mwanangu. Wanasema hata ukizisikiliza nyimbo zetu kuna vijipande pande, viji maneno maneno tunachokonoa huku na huku. Yaani wanapenda vile yale maneno ya vijembe vijembe ambayo sio maneno yanayozungumzwa sana, wanasema common sana. Kwa hiyo wanapenda vitu kama vile, na wao si unasikia nyimbo zao zinakuwa na vitu ambavyo havizungumzi sana. Wanaweza kuvianzisha wao na sisi tukavifuata. Kwa hiyo wanasema mimi sisi tunapenda sana kazi zako mama. Na wanajua nyimbo zangu nyingi, maana tulipokuwa tunaenda kwenye festival walikuwa wananiimbia nyimbo kina Diamond, kina Harmonize, wananiimbia nyimbo zile kina Rayvanny, kina Mbosso, wanaimba zile nyimbo zangu. Nikasema kumbe hao wanafuatilia sana nyimbo zetu. Na ukitaka kuwa msanii mzuri, fuatilia nyimbo za kila upande. Bongo Flava unasikiliza, Wazaire unasikiliza, unasikiliza za dansa, basi unapata mziki mzuri kwenye kichwa na unapata utunzi mzuri. Msanii anakuwa na ubinafsi wa kutaka kupenda kuzisikiliza nyimbo zake tu, ndio mara nyingi anakuwa habadiliki. Akitoa nyimbo inakuwa ndio ile ile, ile ile, ile ile, iko vile vile, maneno ndio yale yale ya kila siku. Kwa hiyo wao wanasema sisi tunapenda sana nyimbo zako mama, pamoja na nyimbo za marehemu mwanao tunapenda sana. Kwa hiyo nadhani ndio maana wako karibu sana na mimi kunisikiliza na nini.
Mama, naona Bongo Flava inabadilika, wanatumia lugha pia ya Kiingereza muda mwingi. Hivi taarabu unaweza kutunga kwa Kiingereza?
Kuna wale tarabu ya utalii, sijui ndio ile wa pale Mikocheni, kuna hoteli ya nani, wamefanya tarabu ya Kiingereza tupu tena. Unaweza kutumia Kiingereza. Kama mimi safari hii nimesema nataka nifanye nyimbo moja ya mapenzi niweke. Mimi napenda sana Kizaire, nawapenda sana Wazaire wanavyosema. Nimesema nitaika mistari kidogo ya Wazaire kwa sababu naona Wazaire wana mistari sana ya mapenzi yale yanaumiza, yani ya ndani. Kwa hiyo nimesema nitaika kidogo mstari wa Wazaire. Unaweza ukasema nachukua na mstari mmoja wa Kiingereza ukaeka.
Maana pale umetupa kionjo, lakini kuna matumizi ya lugha yale kidogo yakanifanya nisimuke. Huwa athiri kidogo
Kuathiri vipi?
baadhi ya vijana labda wakisikia umetumia neno fulani nimeshuka, lakini bado ananipenda hivyo hivyo na nini.
Ndio vitu wanavyovipenda vijana. Ukisema mambo kama hayo ndio wanapenda. Ukileta mambo yetu ya uzee yale ya zamani ya nini sijui, hawapendi. Lakini vitu hivyo maneno maneno hivyo ndio wanavyovipenda vijana. Na unaona hii nyimbo yangu hivyo nilivyotoa, vijana wengi walijiposti kwa sababu yale maneno yanaendana na wao.
Na kuna kile kipindi ambacho pia huko Wasa Festival story ambazo nilikuwa nasikia pia wewe pia ulithibitisha kwamba mtoto wako pia yupo chini ya Diamond Platnumz, na sasa hivi Diamond ametangaza kwamba kuna msanii ambaye anamtangaza sio muda mrefu. Inawezekana akawa ni mtoto wako, ni nitubie siri kidogo.
Sijui, siwezi kujua. Diamond mwenyewe ndo anajua.
Watu wanakisia kisia sana, lakini wewe ulishaweka wazi kidogo.
Watu wanakisia lakini mimi sijui.
Okay, Lakini sio kiasi yeye sasa hivi anaandika, anafanya videos, yani still muziki wake uko, maendeleo yake muziki yako vipi?
Yeye anaandika nyimbo zake mwenyewe. Zile nyimbo zake utakazo kuja kuzisikia ni zake mwenyewe. Kama kurekebisha na kama atatoa, kama atatoka. Yeye ni yule ni mwandishi na ana nyimbo zake ameshazirekodi siku nyingi, ziko zimekaa. Ana nyimbo mpaka ya taarabu amerekodi. Kwa hiyo yule ni mwandishi, ni mtunzi mzuri na mwimbaji mzuri.
Kama mama, bila shaka najua unatamani mtoto wako awe kwenye sehemu nzuri, afanye muziki mzuri, aende vizuri. Unahisi ambapo atakuwepo, kwa sababu mimi sijui ni wapi, itakuwa ni sehemu yake sahihi pia kufanya muziki mzuri na kuwa msanii mkubwa pia?
Kwa sababu ni uchaguzi ni wake, kwa sababu mwenyewe ndo aliamua. Sababu alivyotoka kwenye mashindano yale alikuwa na kina Nandy kule Nigeria, mameneja wengi walimfuata kutaka kumnanilia, lakini mwenyewe akaamua mimi nataka niweko sehemu fulani. Kama Mwenyezi Mungu atamjalia atabahatika kuwepo, kwa sababu ni uchaguzi wake, nahisi atakuwa ni sehemu salama tu. Kwa sababu jambo lolote ni mapenzi yako na moyo, ufanye kitu kile unachokitaka. Ukifanya kitu cha kulazimishwa unakuwa huwezi kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nahisi atakapokuwepo popote ni mapenzi yake na atafanya vizuri tu.
Mama, natamani unipe tena kile kionjo ambacho umetupa pale kidogo, ili watu wako wa Morogoro, Dar es Salaam, Tanzania wanaosubiri kukusikia nyimbo yako ambayo inakuja, tuwape amshamsha kidogo.
Yule akiwa na uso mbaya lakini umbo kajaliwa, hata yule mwenye kubwa ziwa mwana ame mzimikia. Usinione mimi tipwa tipwa, mwana ndani kanogewa, siwezi kumkufuru Muumba aloiumba dunia. Shukurani nyingi kwake Mola, mashallah kanipatia mimi. Jichoni kilinyanyua kopa, wenye choyo wanakodoa kodo, wenye wivu wajinyonge, na mimi na wakomalia kodo. Akikwambia si kwa uso huo, mwambie si kwa kukomaa huko. Mwanamke umekomaa wewe, mwenzetu unacheza judo. Akikwambia si kwa umbo hilo, mwambie si kwa kisigino hicho. Mwanamke unakwato wewe, mwenzetu umekuwa beberu.
Mama, nashukuru sana.
Haya, asante.
Ebana, mtazamaji wa Bingo Online TZ, mtazamaji wa Jubon Online TV, sio ya kukosa Wasafi Festival, Malkia Mama ambaye alikuwa anafanya vizuri bado yupo kwenye game na anafanya poa. Hutakiwi kukosa, endelea kusubscribe, kulike, kushare, comment. King B behind the camera, Jerry. Asante.